Zaidi na nipo katika ile kanisa la FPCT mjini Kati kwa Bishop Paul Samuel. Mbele yenu hapa nipo na baba. Baba, Bwana asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina. Hongera kwa ibada nzuri sana ya Pasaka.
Amina, tunashukuru Mungu. Ibada yetu imekuwa nzuri, ibada ya Pasaka hapa kwenye kanisa la Dr. Paul Samueli, ibada imekwenda vizuri. Tunashukuru Mungu kwa ufufuko wa Kristo Yesu.
Amina. Anayekutazama hapa anatamani kufahamu majina yako.
Mimi naitwa Remi Isaya Mlela, ni mwalimu lakini pia ni muumini kwenye kanisa hili la Pentekoste hapa kwa Dr. Paul Samueli mjini Kati. Amina.
Sawa. Kwa watu ambao hawajafika ibadani leo wanatamani kujua nini kimezungumzwa katika ibada hii ya Pasaka.
Amina. Kimsingi tumehubiriwa kuhusu upatanisho na Mungu. Unajua, baada ya Yesu Kristo kufa, kuteswa, kufa na kufufuka, ndio upatanisho wetu sasa. Maisha yetu yamehuishwa kwa njia ya kifo cha Kristo Yesu. Ukisoma Warumi 5:10, kifo cha Yesu ndio upatanisho wetu sisi na Mungu. Kabla ya hapo, maana yake dhambi zilitutenganisha na Mungu na shida mbalimbali zikatokea, lakini kupitia kifo cha Kristo Yesu maisha yetu sasa yameunganishwa na Mungu. Sasa tunaweza kwenda kwa ujasiri mbele za Mungu na kukiri shida zetu na kuweza sasa kuhudumiwa na Mungu tukiwa watoto wa Kristo, tukiwa watoto wa Mungu. Amina.
Asante sana. Hii Pasaka ya mwaka huu unaionaje na Pasaka iliyopita?
Naiona ni ya baraka sana, naiona ni ya baraka sana. Tumeombewa, wagonjwa wameponywa, wenye shida mbalimbali wameombewa, ndoa zetu zimehuishwa. Maana yake kila kitu kimekwenda vizuri, na ndio hasa lengo la Yesu kufa msalabani. Alikufa ili maisha yetu sasa yawe mapya, shida zetu ziweze kuondoka. Amina, ubarikiwe sana.
Asante sana, Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amina, amina, tunashukuru sana.
Amina.
Asante kwa muda.
Asante sana mtazamaji wa Singida Gospel, tumemaliza interview. Tunakwenda kwa mtu mwingine tena.